Nakuja. Wekasi vipi nyumbani kwangu? Yaani nakuomba uondoke kwa sababu hata mume wangu hataki hata kukuona.
Mati jamani, kwa uadui gani ambao mimi na wewe tumefikia kiasi kwamba unanifukuza kwako? Yaani unanifukuza kwa sababu ya yale mambo madogo madogo ambayo tulipitia hapo nyuma. Mati, mimi na wewe ni ndugu. Mimi na wewe tumetoka kijiji kimoja. Tumepambana wote, tumehaswa mpaka tumefikia hapa tulipo. Mambo ambayo yalitokea huko nyuma hayawezi kutugombanisha kiasi kwamba eti ifike hatua mdogo wangu ujifungue nishindwe hata kuja kukuona kweli. Unataka kuniambia wewe hapo ulipo hujawahi kugombana na dada yako? Hujawahi kupishana na mama yako? Alikukana au wewe ulimkana? Mati, mimi nakuchukulia kama mdogo wangu, nakubeba kama ndugu yangu, lakini wewe unaniona kama mtubaki. Na sio kwamba mimi kuja hapa nakutaka sana au kwamba siwezi kuishi bila wewe. Hapana. Ni upendo tu na vile ambavyo mimi na wewe tuliishi huko nyuma. Yaani moyo wangu unaniuma sana Mati, kwamba mimi na wewe tusiongee kwa ajili ya hivi vitu vidogo vidogo. Ah, leo nimesikia umejifungua. Nimekuja kumuona mwanangu. Pamoja na yote, hata kama mimi hutaki kuniona, sijui mmeo hataki kuniona, haya msinigombanishe na mwanangu. Mimi nimekuja kulea na huyo ni malaika. Huwezi kusema eti umuingize kwenye vitu vyetu, sio kweli. Haya, pokea mzigo wangu. Jamani, naomba nimshike mwanangu. Mwanangu, hii. Anaitwa nani vile?
Anaitwa Prince.
Wow, Pi. Mwah.
Karibu.
Asante. Amefanana na manyanya huyo. Hapa shoga yangu kweli hujamuibia baba wa watu. Eh. Mwah. Eh. Hongera shoga yangu. Mm. Zawadi hizo, zawadi zake.
Asante.
Mwanangu mimi, mwanangu mimi. Zawadi zake hizo. Yaani siamini, Mati umekuwa mama.
Karibu basi tukae.
Mwanangu. Sijui ana njaa.